Yo, mambo vipi mmoja wetu wa Fety Media? Basi nikwambie ni siku nyingine tena tulivu kabisa, tunakutana hapa hapa Fety Media kwa ajili ya kupeana habari, kupeana info mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali. As you see there, tunamwona ndugu yetu hapo Kijeba. Watu wengine wanapenda kumtania hivyo, lakini mtu ambaye amekwenda viral sana na ngoma yake inafanyika kwa jina la Single Again. Si mwingine mheshimiwa, anaweza kumuita hivyo, CEO wa Konde Gang. Nazungumzia Harmonize bana. Harmonize bana, ukiangalia katika posti zake huko IG unakuta moja kwa moja posti nyingi zinaonyesha akiwa nje, na yote yote ni kuhusiana na tour yake kubwa ambayo amebahatika kuifanya huko nchini maandishi matatu, United States of America, Marekani bana. Na kama tunavyomuona hapo kidogo, tunaona akiwa ametupia jezi fulani hivi, ehe, jezi yenyewe ya wananchi hivi. Ndugu yangu, nadhani kwa nini Harmonize ameamua kutupia jezi hii ya wananchi katika show yake huko nje?
Kwanza Harmonize ni mzalendo wa Yanga, ushaona. Yule sio msanii ambaye labda pengine amefuata maslahi. Tangia kitambo Harmonize yupo Yanga na sijawahi kumuona akihama akienda timu yoyote ile. Kwa hiyo Harmonize ni mzalendo, ni mwana Yanga, tunaweza kumuona hata na babake waga anahudhuria sana mpirani, wanaenda kuangalia mechi za Yanga, ushaona. Kwa hiyo sio sishangai sana kumuona Harmonize akitupia jezi za Yanga.
Yeah, tunaona bana kuna ukubwa kidogo ambao unaonekana hapa bwana, vibe kama lote. Ehe, watu wamejaza kweli kweli, sio kama kipindi kile bana anaitisha akafanya show kwenye klabu. Unadhani kipi ambacho kimemheshimisha mpaka kwa sasa yeye kufanya show kubwa kama hii?
Ni kwamba ni kujituma, alafu unajua Harmonize ni mbunifu, amegundua kitu. Umeona kama nyimbo kama Single Again, tumeona imeenda sana dunia nzima, yani unakuta wapi huko Nigeria, nchi za wenzetu huko ambao wanasikiliza, kwa sababu ameimba kwa Kiingereza. Kwa hiyo amejiongezea baadhi ya mashabiki ambao walikuwa pengine labda alikuwa hana, ushaona, kwa sababu ya ubunifu wake. Na naweza nikasema hiyo ngoma ni ngoma kubwa sana ambayo haichuji. Ya, hiyo ni ngoma ya kuishi. Kwa hiyo inaweza kumletea manufaa makubwa sana. Hiyo naifananisha kama ile ya ngoma fulani hivi inaitwa See You Again ya Wiz Alpha, ya.
Wiz Khalifa na Po nani, Po Since nani.
Ya, he. Kwa hiyo hizo ni ngoma ambazo zinaishi kwa sababu kila siku mtu anakuwa single, ushaona. Kwa hiyo ni ngoma ambazo zinakuwa zinawafariji, alafu ni ngoma ambayo ina bang. Kwa hiyo mtu akiwa single maana anashangaa niende club nikalewe, ushaona. Ile afu amekupigia tena I'm single.
Alafu ya kuruka yani, sio ile ya kusema single basi ndio ulie na nini.
Kwa hiyo inakuwa kinyonge sio kulia. Kwa hiyo hiyo ni I'm single ya kujifariji naweza nikasema. Yaani ya I'm single, yani unajivunia kuwa single yani.
Kwani mimi nani? Wangapi wamenaniliu?
Kwa hiyo ndio maana nasema hiyo ni ngoma ya kuishi na ndio maisha ya sasa ninavyotaka.
Basi moja kwa moja bwana, ndugu yetu, watu wakaanza kuleta mambo yao. Si unajua Bongo hatunaga dogo bwana. Wakaanza kukusanyisha pale, jamani, kwa nini haijatokea? Kwa nini Watanzania tunakuwa tuko nyuma sana kusapotiana sisi kwa sisi? Kwa nini tunakuwa tunahofia maokoto kidogo labda hivi na hivi anaweza kanifunika kwenye show yangu mimi? Wakaanza kusema kwa nini wabongo wengi huwa hawapeani support au ile bana, mimi na show yangu USA, can we go together or you can participate there? Kwa nini unadhani inakuwa ni ngumu sana kwa wabongo? Ila ni njaa tumezindekeza kwamba tunaona kuna anakuja kunichukulia mashabiki, mwisho wa siku mimi show itishe siku moja tunafanya unafanya na mimi mwisho wa siku nikose. Au pengine ndio hivyo unaniliu. Kuoga kumwanza mtu. Kama mimi msanii mkubwa nitaje kujishusha.
Ya, hicho kitu kipo, afu hicho kitu ni kibaya sana kwa sababu tofauti na Nigeria, unavyoona Nigeria ni watu ambao wanasapotiana, unakuta Wizkid anapiga show anaenda na Burna Boy, pengine labda Davido anapiga show anaenda na wakina Joeboy. Kwa hiyo na wale wasanii unakuta wanakuwa wanafahamika kupitia wale wasanii wao wakubwa. Kwa hiyo hii show, kwa mfano hizi show ambazo ipo Harmonize, angekuwa hata anaenda hata na Diamond, ni watu ambao wangekuwa yani tungeutangaza muziki wetu yani kimataifa zaidi kuliko hata ambavyo ilivyokuwa, ushaona. Kwa sababu nguvu ya watu wengi inakuwa inasaidia. Kama hapo unavyoona Harmonize yupo na manager yake huyo hapa, nani Jembe ni Jembe, yupo tu na nani huyu DJ wake DJ7, hapo kuna Chopa. Kwa hiyo umeona vibe watu wengi sana. Je, kwa mfano labda angekuwa na Diamond hapo ingekuwaje hapo?
Hapo singetulia kabisa. Nakumbuka tu show ambayo haraka haraka leo piga pale ya masaa mawili Mondi Jangwani, nadhani uliona.
Vibe kama lote. Kwa hiyo wanavyokuwa wanaenda hivyo wanakusanya mashabiki na wale mashabiki wanaona kumbe kitu kimoja, hata kienda Harmonize peke yake inakuwa rahisi sana watu kujaa, ushaona. Kwa sababu washapokelewa. Yaani ndio Nigeria wanachokifanya na ndio maana unakuta wanaenda sana viral. Yeah.
Na pia kuna watu wakaanza kumuomba Harmonize afanye jambo la wema kidogo, kujaribu kumbusi msanii ambaye yeye tuseme ndo kama alimrudisha. Namzungumzia Aslay, maana tunao walirudi na ngoma yao ile ya Follow Me ambayo ilikuwa ni collaboration kati ya Harmonize na Aslay. Kwa watu wakasema Hata kama jamani, kwani asingemchukua tu hata ndugu yetu Aslay kidogo akawaimbishe kule mama vitu gani yani watu wanajua sometimes kwa mimi kama hivyo, lakini ndo hawajapataga opportunity ya kukutana na vitu kama hivyo. Kwa upande wako unadhani kwa ushauri huo, je, unafaa ili yeye ana msanii yuko hapa Tanzania na hajaondoka naye? Inawezekana yeye anaweza akamchukua msanii mwingine nje tu akaondoka naye kwenye show.
Yeah, hiyo lote inawezekana kwa sababu wote ni kitu kimoja. Wale wote ni wasanii ambao kwanza kabisa wanasapotiana. Kwa hiyo support kama zile ni nzuri sana. Kwa mfano kama vile wamepiga wote collab, ingekuwa inatokea hata katika masuala fulani hivi ya show wanasapotiana, wanaenda wote, ingekuwa jambo zuri sana kwa sababu pia show inasaidia kuwatengeneza wao, yani niseme kwa yani kuwatengenezea mashabiki, kwa sababu unapokuwa unaenda nje huko unakuta Harmonize ana mashabiki buku, pengine labda nani huyu Aslay ana mashabiki naye buku. Kwa hiyo wanapokuwa wanaunganishwa vile wanakuwa shingapi, wanakuwa ngapi? 2000. Wale 2000 ni watu wengi sana hapo unakuwa umejikusanyia. Yani nachukulia tu mfano japokuwa sio 2000, ushaona. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana ambacho kitakuwa kinafanyika na mwisho wa siku watafika mbali kama wenzetu wa Nigeria ambao wanashirikiana na wanafika mbali kama hivyo. Yani muziki wao unazidi kwenda mbali na unatambulika na kina Chris Brown. Kwa mfano kama juzi nimeona ile clip Burna Boy yupo na nani P Diddy kama sikosei. Yani amemsurprise, yani unajua? Yeah.
Kwa upande huo pia tunazungumzia jiji la Marekani au nchi ya Marekani au bara la Amerika, kidogo inakuwa ni ngumu sana kwa wao kwenda kwenye show za watu ambao wako out of American, kwa sababu ni watu ambao wanakaa wagumu sana. Kwanza ni kitu kipi ambacho kimewashawishi au kimewafanya hao, naona audience ni wengi sana katika hii show?
Yeah, isha ya Harmonize.
Aidha ni promo walioifanya na nini, au kuna baadhi ya vitu walikuwa wamevitumia, au ndio ile kiingilio bia.
Sikia sasa, yani unaweza ukafanya promo kubwa lakini watu wasikupokee kihivyo, yani ushaona. Ila mimi naamini kwamba uwezo aliofanya Harmonize kwa hii miaka mingapi, wewe mwenyewe unaona alichokifanya Harmonize hapa, amebuni sana nyimbo ambazo zitaenda worldwide yani, afu zitawafanya watu wasikilize na zitafanya ziishi, yani unajua zile. Kwa mfano kama Single Again bado mpaka sasa hivi naishi na miezi kama mitatu hivi kama sikosei. Anaweza kapiga remix ikawa kama mpya. Hata vile vile yani ukisikiliza, yani kila ninaposikiliza naona kama nyimbo mpya. Kwa hiyo ni ubunifu tu, na nashauri wasanii wa Tanzania wajaribu kuwa wabunifu kama Harmonize anavyojaribu kubuni buni. Mwisho wa siku na wanaweza kupata nyimbo hit song. Harmonize naweza nikasema ametoka tena kwa mara nyingine.
Unawaambiaje watu wanaokuambia kwamba hamna lolote ile show bwana, ile hamna lolote bwana, tudanganye pale kiingilio ilikuwa ni bia tu?
Mimi cha kuambia ni kwamba Harmonize ni msanii mkubwa, alafu wasubiri tu kumuona kuwa ni msanii wa dunia, kwa sababu Harmonize unapomzungumzia Harmonize na Diamond ni wasanii wakubwa. Alafu unaweza kumuona kwamba huyu msanii ni mkubwa, mnaenda wabongo wengi wanafananisha kipato. Yaani mbona ana hela kuliko huyu, huyu ndo msanii mkubwa. Lakini wamesahau kwamba kujua kwamba